What's up everybody? Bana, 2024 inakuja kwa kasi ya ajabu and of course wasanii kibao wamekuja na nguvu na kazi mpya zinakuja kwa kasi. Tumeona Chidi Benz pamoja na Roma Mkatoliki wametubless ngoma kali ya Nasikia Harufu and of course all over the streets inasumbua. This time around rapper mkali kutoka nchini Marekani Ja Rule, huu ni rapper mkongwe ambaye ameanza kazi zake toka mwaka 1994 and of course ana miaka 47 as we speak, anaelekea kusaini deal nono kabisa kutoka katika record label mpya. Anaenda kusainiwa na record label mpya. Akiandika katika mtandao wa X ameandika kwamba just signed my new label deal potentially worth 100 million. Aha, anasema kwamba thanks for the love and to the haters. Anamaliza kwa kuweka kopa la love, jua pamoja na unajua zile. Lakini Ja Rule amesaini deal kubwa la dola za Kimarekani milioni 100 ambazo ni sawa na bilioni 251 pesa za Kitanzania. Ja Rule ametoa ngoma baadhi ya hit songs kama Mesmerize ambayo alimshirikisha Ashanti, lakini pia ngoma nyingine ambayo aliimba na Ashanti nayo pia ikawa hit song ni ile ya Always on Time. Nafikiri wote tunajua wale wa 2001 hivi 2002, miaka hiyo hapo. Hizi ndo ngoma ambazo zilikuwa zina hit and zilikuwa ni bang katika clubs tofauti tofauti, katika maeneo tofauti tofauti. So Ja Rule bado yuko, kama vile tunavyoona wasanii wakubwa kama kina 50 Cent, kina Fat Joe bado pia wapo kwenye game na wanafanya vizuri. Sa unashangaa nini? Usishangae kuona hata msanii wa Bongo, msanii mkubwa labda naweza nikasema nani mkongwe kama Soggy Doggy anasainiwa katika lebo kama bado atakuwa anaendelea kufanya mziki. Hii haina umri bana. Ja Rule amesign deal nono. Let's wait and see kazi ambazo atazifanya kwa hii record label ambayo tayari amesainiwa. Mi naitwa Whitney Wanda.